Mimi naitwa Hadija Hassan Kanyoe, kazi wa kata ya Mwanga Kusini, natoka tawi la shule mkoa wa Kigoma. Niseme wajumbe si waongo, tuko sawa. Kwa sababu sisi wote tuko chama kimoja. Atakapokuja mgombea kuja kuniomba siwezi kumkatisha tamaa. Kula ni siri. Kila anayekuja lazima nimwambie nitakupa, kwa sababu kula yangu ni siri yangu mwenyewe. Siwezi kumkatisha tamaa kabla hajafika kwenye ulingo wa tukio lenyewe. Wajumbe hatuko waongo, wajumbe tuko vizuri wala sio uongo. Hiyo ndio, yani ndio hali ya siasa kipindi cha uchaguzi, ndio majibu ambayo wajumbe tunayatumia kuwajibu wagombea. Yaani mitiki yangu ya ndio inaenda kwa mwana CCM. Wana CCM wote waliokuwa wagombea wako sawa sawa na wana uwezo wa kuongoza. Ila tiki yangu inaenda kwa najua huyu mwana CCM, yule nafsi yangu iliyoko amempanga ndio niliyompa kula yangu. Lakini wote wagombea wako sawa na wote wako kwenye Chama cha Mapinduzi, wote wako sawa. Hawezi kuja mgombea kwako ukasema eti mimi sikupi. Hapana. Ile ni mbinu ya siasa, huwezi kumkatisha sababu sote ni chama, kwa sababu utakapomwambia sikupi atatengeneza kitu ambacho sio kizuri kwenye nafsi yake.
Jina langu naitwa Elias Kifumu. Mimi ni miongoni mwa wapiga kura ambao nimehudhuria katika mkutano wa kuteua au wa kupitisha mgombea ambaye atakuwa ni diwani wa kata ya Mwanga Kusini. Ya kwanza ni demokrasi. Unaona kuna demokrasi katika chama chetu. Unakuta kwamba mjumbe au mpiga kura ambaye anajitambua anapiga kura kulingana na jinsi anavyomtambua yule mgombea, uwezo wake kwanza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu uchaguzi huu unahusisha vyama vingine, sio chama kimoja. Kwa hiyo tunaangalia yule ambaye ana uwezo wa kupambana na vyama vingine na akavishinda. Kwanza hapo ndipo mpiga kura katika kuteua wagombea anachosimamia. Lakini jambo lingine pia ni sera alizonazo zinawaridhisha vipi wale ambao ni wapiga kura. Anapokuwa na sera ambazo zinalenga wapiga kura hasa kuwaletea maendeleo, basi yule anashinda. Sio kwamba wote watapata kura zilizo sawa. Kwa hiyo wale ambao ni wapiga kura wanazingatia sana mambo kama hayo. Unajua wagombea wengi ni ndugu, ni marafiki, tunaishi nao katika shughuli mbalimbali, tunasaidiana. Sasa huwezi ukamkatisha tamaa kwamba tu mimi siwezi kukupa kura. Unaweza ukafika ndani ya ukumbi, sera zake zikakuvutia, ukamchagua. Ndio maana kila anayekuja kukuomba kura unamwambia mimi nitakupa kura iwapo utaniridhisha katika sera zako, iwapo utaona unatosha kweli kupeperusha bendera Chama cha Mapinduzi. Hayo ni maoni ya mtu, ni jinsi mtu anavyofikiria kwamba wajumbe sio watu wa kuaminika katika utaratibu huo. Ndio maana mjumbe mpiga kura anaaminika katika utaratibu huo. Ndio maana anapoingia kupiga kura anampigia kura yule anayemtaka na aliyemridhisha kwamba kweli huyu anatosha kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kupambana na vyama vingine.
Kwa majina naitwa Rashid Hamis Kitemo, ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa habari ambazo zinatambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa wajumbe sisi hatueleweki, tunashushiwa hadhi zetu wajumbe, lakini sie tuna haki ya kumpokea kila mgombea, na sisi hatuko kwenye kukatishana tamaa. Kwa sisi akija mgombea tunampokea kama wajumbe, anatuomba kura, anatuambia sera yake, lakini sie tunajua kama wajumbe kuwa nani ambaye anatufaa, kwa sababu sie ni watu ambao tunaangalia sera ya chama chetu kinasema nini. Kwa hiyo sisi hatuko katika mifumo ambao watu wameshasema wajumbe hawaeleweki, wananunuliwa tu, wanapewa fedha. Sisi wajumbe sio hivyo, wajumbe sisi wa kununuliwa. Sisi tunajua nani ambaye anatufaa. Umeona? Kwa hiyo sisi lazima tujue kiongozi bora ni nani. Na sisi hatuko kwenye kupewa hela ndio tuchague. Ukipewa hela utagaramika, utapewa hela, utachagua mtu kwa hela yake. Akienda kule baada ya kuwakilisha, nataka naye achume, avune fedha zake ambazo alizipata, ambazo aliwapeni nyie. Lakini kwa hivyo sisi hatuwezi kumpokea au kumchagua mtu wa namna hiyo. Rushwa ni adui wa haki, na sisi tunataka haki. Na kwa mfano kwa wagombea wanakuja kwako, labda wanne, watatu, watano, sita, hatuwezi kuwakatisha tamaa moja kwa moja. Kwa sisi tunasema tutakupa kura kutokana na sera zako, lakini sie ndani ya mind zetu tunajua nani kiongozi bora ambaye anatufaa kutuongezea gurudumu la maendeleo. Sisi tunachohitaji wananchi ni maendeleo tu, tusimkatishe rais wetu. Rais wetu anataka maendeleo, watu wafanye kazi. Hizo picha ambazo zinatambaa katika mitandao ya kijamii, social network, Wasipotezee, ni picha tu ambazo watu wanataka kuuza, wafanye biashara na wao pia ni wafanya biashara, lakini wajumbe hatuko hivyo wanavyofikiria. Sisi ni watu makini na tunachagua watu makini ambao watakwenda kutuzalishia maendeleo katika mikoa yetu, kata zetu, mitaa yetu.
Mimi kwa jina naitwa Simon Bakari Chano. Mimi ni mbalozi kama mjumbe wagombea, yeye anaomba kura kwangu. Wajibu wangu ni kumwambia ndio. Nikifika kwenye kituo nachagua yule ninayemjua au yule ninayemfahamu. Sasa namwambia tu nimesikia. Kwa mimi naambia nimesikia. Nachagua yule ninayempenda.
Kwa jina naitwa Christina Severino, naishi mtaa wa shule Kilimahewa Kigoma mjini hapa hapa. Ni mjumbe, nimekuja hapa kwa niaba ya kuteua kiongozi ambaye anaweza kapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, diwani. Hapana, huwezi kuwavunja moyo kwa sababu wale ni ndugu zetu, ni majirani, ni marafiki, lazima uwape moyo. Lakini unapoingia pale lazima uangalie yule mtu ambaye anaweza akatoa sera, anayetoa sera vizuri, na unamuona huyu ukimweka pale madarakani anaweza akafanya kitu kizuri kwa ajili ya kusaidia sisi wananchi.